Habari za wakati huu, naitwa David Malay, msemaji wa M-bet. Napenda kutambua uwepo wenu ndugu waandishi wa habari pamoja na wadau mbalimbali mliojitokeza leo kwenye hii hafla ya makabidhiano ya hundi kwa mshindi wetu mpya, ndugu Ambrose Mdimi, kwa jackpot iliyofanyika mwezi huu wa 8 na kuweza kujishindia zaidi ya shilingi milioni 91 laki mbili na ushee. Katika hii draw ya sasa hivi iliyofanyika mwezi huu wa 8 tulibahatika kupata washindi tena wawili wapya. Na kama unavyoweza kujua, mara ya mwisho tulipokutana mwezi wa 7 mwishoni tulikuja kutangaza mshindi wetu wa 8. Kwa hiyo katika huu msimu mpya unaweza kuona jinsi gani bado M-bet inaendelea kuwa kampuni inayoaminika zaidi kwa kutoa washindi kwa idadi kubwa kuliko makampuni mengine. Kama leo tumeongeza tena alama ya idadi ya washindi wapya wawili ambao kwa majina kuna mmoja anaitwa Hamis Omari ambaye kwa sababu ambayo iko nje ya uwezo wetu hajaweza kufika leo, ila mbele yenu tumemleta mshindi wetu ndugu Mdimi ambaye ni mmoja miongoni mwa washindi ambao waliotokea katika hii draw, kwa hiyo atasimama kuweza kumwakilisha mwingine. Katika hii draw kama tunavyoweza kuona kuna kiasi elekezi cha kodi ambao ni agizo la serikali ile asilimia 20. Kwenye kiasi hichi cha ushindi cha zaidi ya shilingi milioni 91, M-bet imelipeleka kile kiasi cha kodi zaidi ya shilingi milioni 18. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba M-bet inazidi kutoa nafasi na inazidi kuwa namba moja kutoa washindi zaidi katika michezo ya jackpot. Kwa hiyo agizo letu ni kwamba kwa watu ambao wanaendelea kubeti waendelee kubeti kujaribu bahati zao. Kama sasa hivi maligi mengi mapya yameanza, kwa nafasi zinakuwa nyingi zaidi kuliko mfano. Vile vile rai yetu ni kwamba kwa watu ambao hawajawahi kubeti kabisa na sisi wajaribu bahati zao kupitia M-bet Perfect 12 kwa dau la shilingi 1000 tu. Na kama unavyoweza kujua zipo njia mbalimbali ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kuweza kubashiri na sisi. Si tu watu ambao wenye kutumia labda mtandao, lakini pia hata watu ambao hawana simu zenye uwezo wa kutumia mtandao wanayo nafasi bado ya kuweza kujaribu bahati zao kupitia USSD yetu ambayo ni nyota 149 nyota 19 alama reli okay. Na kwa watu ambao wanatumia mitandao wakiwa wateja wapya, basi wanaweza kutembelea tovuti yetu ya M-bet ambayo ni www.m-bet.co.tz na kujaribu bahati zao.
Mimi naitwa Dominic Mdimi. Niliposhinda kwa sababu nilijisikia kawaida tu, kwa sababu mara nyingi huwa nacheza mara nyingi, lakini siku ile nilivyocheza nilikuwa nina uhakika kwa asilimia 100 kwamba naweza nikashinda. Kwa hiyo nashauri watu wengine waendelee kubeti ili waweze kubadilisha maisha yao. Mimi nitaendelea kufanya shughuli zangu, nitaongezea kwenye mtaji wangu wa biashara zangu. Mimi kwa sababu mimi mwenyewe nafahamu mpira, nilikuwa naangalia nani option mbalimbali ya hizo timu zimekutana mara ngapi, zinapokutana zinatoaje matokeo, ndio kitu. Na timu ngumu ambayo niliziona ni mojawapo nani MK Dons na nani na hizi nani QPR, ndio zilikuwa zinanitatiza sana. Mimi ni mshabiki wa Yanga na Uingereza ni mshabiki wa Arsenal.
Kwa jina naitwa Shabani Rashid Mwanga, natokea Mamlaka ya Mapato TRA, mkuu wa kodi Ilala, mkuu wa kitengo cha michezo ya kubahatisha. Niko hapa kuiwakilisha Mamlaka ya Mapato nikishuhudia zoezi hili la M-bet kumkabidhi mshindi wetu pesa yake aliyoshinda milioni 91, lakini nikimweleza wazi kabisa kwa mujibu wa sheria za kodi ya michezo hii asilimia 20 lazima itakatwa na italetwa TRA. Kwa hiyo bwana mshindi hapa, usije ukashangaa M-bet wakikuingizia kiwango pungufu ya asilimia 20, ukae ukijua kwamba hiyo ni kodi yako halali umeilipa kwa serikali, na ukitaka ushahidi wowote watakupa risiti za TRA kuonyesha pesa yako imefika TRA.